Waziri wenu anasema nimekuwa mpole mpole, lakini ukali bado upo kidogo kidogo, ila nimezeeka. Na nikatoa maagizo kwamba jeshi letu la wananchi kupitia Nyumbu, na Nyumbu kwa nyakati za nyuma ilikuwa ni nyumbu kweli, waanze kushirikiana na kikosi cha zimamoto, waanze kutengeneza magari ya kuzimia moto. Nimefurahi kumwona ndugu Komba yuko hapa na nimempandisha cheo siku 3 zilizopita. Ole wako usitengeneze nani hii ya moto. Ninasema kwa dhati, Brigedia Jenerali, shirikiana sasa katu na jeshi la zimamoto kuhakikisha magari yale yanatengenezwa. Hakuna kuchelewa. Magari tunapoagiza kutoka nje yanakuwa na gharama kubwa sana. Mimi nimetembea kwenye viwanja vingi vya ndege hata za nchi zilizoendelea. Hata matrekta yanatumika kuzima moto. Panakuwa na trekta linalovuta, huku nyuma panakuwa na boza ambalo limejazwa maji, linakuwa tu na ule mpira wa kupushi kusukuma maji. Sina uhakika sisi tumechelewa wapi. Tungeweza tukanunua magari matrekta, na JKT walikuwa wanauza matrekta mengi, sijui yaliishia wapi. Mkatengeneza maboza. Kwa wale waliosoma chuo kikuu miaka ya nyuma, palikuwa na maboza yaliyokuwa yananywesha maji chuo kikuu cha Dar es Salaam. Weka pampu na mota yako ifunge, itapeleka tu maji kutokana na distance unayotaka kufanya. Tunaweza tukafanya hivyo tukajikuta tumetengeneza magari mengi ya kuzima moto, badala ya kutafuta vitu ambavyo ni very complicated. Lazima kila kitu kiwe controlled na kompyuta na kadhalika, vitatuchelewesha. Kwa hiyo nimefurahi kwa taarifa ya Kamishna Jenerali kwamba mmeshaingia mkataba na Nyumbu kwa ajili ya kuanza kutengeneza magari. Na niliona mfano wa gari moja kwenye sherehe fulani, nafikiri hapa Dodoma, lililotengenezwa na Nyumbu. Hongereni sana.